Angalia, Biblia inasema huyu mwanamke ambaye amezaa mtoto nyakati ngumu, anaamua kumficha miezi 3, kutoka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtoto amechangamka kidogo, si ndio jamani? Lakini baadaye Biblia inasema huyu mama akagundua kuwa siri ya kumficha mtoto itajulikana. Unajua alifanya nini? Alifanya mambo yafuatayo. Kwanza, alimshirikisha binti yake mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Akamshirikisha binti yake mdogo pale nyumbani. Na nataka nikwambie, pili, Biblia inasema akawaza kwamba huyu mtoto natakiwa niende nimpeleke mtoni. Kwa nini ampeleke mtoni? Msifikiri kwamba alikuwa anampeleka mtoni kwa bahati mbaya, ni mkakati. Biblia inasema amri ilitolewa kwamba watoto wa kiume wanapozaliwa wakamatwe, wachukuliwe, wakatupwe wapi? Mtoni. Kwa hiyo huyu mama alipokuwa anamchukua huyu mtoto kumpeleka mtoni, maana yake alikuwa anatengeneza mazingira yafanane na uhalisia kwamba yule mtoto mtaani haonekani, lakini ametupwa wapi? Mtoni. Ila kwa sababu amemficha kwa siri miezi 3, sasa amfanyie nini? Je, akamtupe kama wenzie walivyotupwa? Biblia inasema kwa kushirikiana na binti yake mdogo wakamtengenezea kisafina, wakamtengenezea chombo kizuri mfano wa kikapu hiki, wakamtengenezea mfano wa kikapu hiki, wakakisuka vizuri, wakaweka sufi ndani, wakakiweka katika mtindo ambao hakitaingia maji lakini kitapitisha hewa. Wakakiweka katika mtindo ambao hakita maji ama mvua ikinyesha mtoto hatadhurika. Kwa hiyo wakafunika na hapa juu, huku wakaweka mdomo kidogo ili hewa ipate kuingia na kutoka. Wale ambao wamewahi kupita kando ya mito, mngeshangaa kuona baadhi ya viota wa ndege. Unakuta wale ndege wametengeneza viota vizuri vinaning'inia kwenye maji namna hii, alafu mwishoni wameweka mdomo hivi, na wanahifadhi mayai yao na baadaye wanahifadhi vifaranga vyao. Na ukitoa kile kiota utashangaa kule ndani kumetengenezwa vizuri, kule ndani kumewekwa sufi, yani kama kuna mtu alikuwa anasiliba namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe mwanadamu, si unaweza kuokoa? Si unaweza kutumia nafasi yako? Kwa hiyo shirikisha watu kwenye ngazi ya familia ili waweze kufanya kuokoa, ili mambo yasiharibike zaidi. Angalia kilichotokea. Kumbe huyu mama kwa kushirikiana na huyu binti yake mdogo wakatengeneza kile kisafina, wakamchukua yule mtoto wao ama Musa, wakamuweka kwenye kile kisafina, wakafanya tukio lile lile linalofanana. Hebu sema tukio lile lile linalofanana. Kwa hiyo wakaenda wakamtupa yule mtoto kwenye mto ambao watoto wote wanatupwa, lakini hawatupwi kwa maana ya kuhifadhiwa, wanatupwa kwa maana ya kuuawa, kwa maana kwamba maji yawamalize wenyewe. Unaweza kuona ukatili huu ambao watoto wa kiume walitendwa, lakini unaweza kuona namna ambavyo huyu mama alichukua wajibu wa pekee kuokoa maisha ya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapitia nyakati ngumu, niliwafunza hapa nikawaambia, omba Mungu akupe akili na maarifa.